Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Salama Jabir. Leo Salama ameweza kutrendi sana mtandaoni, ametrendi sana baada ya kuonekana picha yake akiwa amevalia sketi. Watu wasema kwamba he, kwa mara ya kwanza mimi ndo namuona Salama akiwa amevaa sketi. Watu wengi wanasema kwamba hawajawahi kumuona akiwa amevaa sketi zaidi ya suruali pamoja na vipensi, ndio nguo zake mara nyingi kwa huwa anavaa. Lakini pia ni mazoea. Kuna mtu mwingine, kuna rafiki yangu pia ashawahi kuniambia kwamba yani akivaa sketi huwa anajihisi kama vile yupo uchi, yani ule upepo ukipiga kidogo anajihisi kama vile watu wanamuona. Kwa hiyo huwa anavaa sana suruali mara kwa mara, suruali vitu kama vile ndo huwa nguo zake. Akivaa sketi anajihisi yupo uchi. Sasa huenda pia udada ameamua kuvaa sketi aone atakuwaje, na kweli ametokelezea fresh, kapendeza na katrend sana mtandaoni, watu wakimshangaa kwamba he, kwa mara ya kwanza kavaa sketi, kwa mara ya kwanza. Kuna shabiki mmoja anasema kwamba toka mwaka 2004 mimi namfuatilia mwanamke sijawahi kumuona kavaa sketi, ndo kwa mara ya kwanza namuona amevaa sketi, nimeshangaa sana. Unajua zile lakini ni vizuri pia mtu asizoeleke. Leo kafanya vile, kabadilika na kapendeza sana, kawaka mno, kawaka sana. Inabidi aendeleze tu kuwa anavaa sketi dada huyu. Salama, naona zimekukaa poa sana dada yangu, umependeza sio poa. Juma Lokole akaja akacheka sana, akaposti hiyo picha akacheka sana, akisema kwamba hapo lazima itakuwa alibadili, hawezi kuvaa sketi masaa 24 huyu mwanamke, piga wagaragaza. Lakini masaa 24 maana yake kuna masaa ya kulala Juma Lokole hapa, masaa ya kulala hapa, labda ungesema masaa 12 au masaa 10 au masaa 13, 15 hivi, kwa sababu kuna masaa ya kulala pia. Juma Lokole anasema kwamba itakuwa alipotoka tu hapo alienda kuvua hizo nguo. Hawezi kuvaa sketi, hawezi kuvaa sketi masaa 24 hata siku moja, hata siku moja hawezi kuvaa sketi masaa 24. Huyu akaja kusema kwamba lakini kapendeza sana jamani Juma, au wewe unasemaje? Ya, lakini kapendeza sana Juma, au wewe unasemaje? Wanasema kwamba kama askari wa kikoloni jamani, umemuona? Yeah, of course kaonekana kama wale watu wa maskari wa zamani, maskari wa zamani. Sasa kama jamani, kwa kweli mimi nahitaji tu mnifollow kwa akaunti yangu ya Instagram. Unasema kwamba yuko kama Madam Masumbuko wa kwenye Sarafina, akapendeza sana. Unasema kwamba sema katoka chicha sana, amewaka. Unasema unaweza kukuta kwa ndani alivaa kibukta. Huyu mwanamke siwezi kumwamini, havagi kabisa nguo tofauti na kibukta au suruali. Unasema Juma, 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 Juma unanichekesha sana, lakini kapendeza sana dada yetu, kapendeza mno. Unasema hii ndio tunaita ladies and gentlemen. Unasema kama ladies and gentlemen, sasa kama Mpemba mpuzi huyu jamani. Unasema kanenepa lakini amekuwa vizuri sana. Unasema lazima ndani kavaa boxer ya kiume. Unasema kwamba ana mguu mzuri. Sasa kwa nini huwa havai jamani sketi? Mbona kapendeza sana jamani dada yetu Salama. Unasema Salama umependeza mno, umependeza sana, umewaka. Yaani leo nimekuona umependeza na umekuwa tofauti kabisa na siku zote. Na kuomba tu dadangu endelee kuwa unavaa sketi. Maana umependeza sana, umewaka sana. Huyu anasema kwamba du, aisee, kweli kwa mara ya kwanza mimi ndo namuona mwanamke kavaa sketi. Ila akapendeza sana, licha ya kuwa ndo mara ya kwanza, ila akapendeza sana jamani. Tuacheni unafiki, kapendeza sana. Yep. Huyu anasema kwamba ui, mimi nimecheka mpaka basi. Huyu anasema kwamba Juma mkorofi wewe, Juma bakia na wewe ubadili sasa. Anasema kwamba umependeza kweli Salama. Alivaa mwanzo mwisho lakini alipendeza sana. Wanasema kwamba maajabu kwa kweli, ndo mara ya kwanza namuona mwanamke huyu anavaa sketi maisha yangu yote, ndo mara ya kwanza namuona mwaka 2022. Kweli huu mwaka ni wa maajabu sana. Wanasema kwamba anagula bia kumbe mzuri sana ise. Wanasema ila alipendeza sana huyu mdada, itakuwa kuna tatizo kubwa sana. Makubwa kavaa kweli leo sketi. Ka! Aise, hii dunia inaenda kasi sana. 2022 kweli mwaka umebadilika. Wanasema kwamba ila nyie huu mguu ni waamini kabisa, umefichwa miaka yote hiyo. Wanasema kwamba uwe unamwazima basi vijunga.
Wanasema kwamba kwa hiyo umemind sana Juma Lokole kumuona amevaa sketi mwenzio. Wanasema hatimaye kazeeka kwa kuvuta. Aise. Aise ni hatari sana. Huyu anasema kwamba mtoto gugu kweli. Unasema kwamba wala hakubadili maana niliwatch show mpaka mwisho, alikuwa amependeza sana na wala hakwenda kubadilisha nguo. Salama kama Salama. A boy au boyfriend wake amemwambia aanze kuvaa sketi itakuwa okay. Wanasema na haikupendeza kwa kweli, zile pigo zake ndo waga zinamtoaga chicha. Kwa upande wangu mimi hajapendeza kabisa. Wanasema akaunti ina okay, sasa kwamba anaguu bana jamani, ni mzuri, anaguu la bia kabisa. Wanasema kwamba ana mguu mzuri jamani, lazima ndani kavaa boxer, lakini Mpemba mpuzi huyu jamani, kapendeza, lakini kapendeza. Kavaa sketi yake kama maskari wale wa zamani kweli, msemo wa watu. Lakini kawaka kapendeza sana. Unasema kwamba kawaka jamani, tuacheni wivu, kapendeza. Hata kama mkisema vipi, ila mimi nasema tu kwa upande wangu mdada kapendeza mno, kapendeza, kapendeza sana. Unasema kwamba ni kawaida sana, mara moja moja sio mbaya, lakini kasema kwamba tukana, wanasema kwamba du, aisee mambo ni moto sana. Davido amekuwa msanii wa kwanza. Davido ni msanii wa kwanza kufikisha followers milioni 10 Twitter. Pia ndiye msanii wa kwanza anaongoza kuwa na followers wengi Instagram. Okay. Ameamua kupitisha taarifa katikati humu. Ameamua kueleza taarifa katikati. Wanasema kwamba I say amewaka sana, lakini dada yetu amewaka sana, hata mseme vipi, kwa upande wangu namuona kapendeza. Juma Lokole, acha unafiki wewe, kawaka mwenzako msifie tu. Kawaka sana, msifie tu bana. Panapotakiwa kumpa mtu sifa apewe sifa zake. Wasema yani hapa Salama kawa kama mwanaume aliyevaa sketi, kiukweli sijapenda. Wasema kwamba nahisi alikuwa kwenye sema huyu mdada ni mkali tu, sema anajitoa tu ufahamu, mguu mzuri, ana kila kitu kizuri. Wasema kwamba mrembo sana huyu demu, ingawa anajifanyaga mgumu. Wasema kwamba nyie mnasemaga Lulu ana mguu. I say kuna watu wana miguu bwana. Du, miguu ya mwanamke ni hatari, mguu wa champagne kabisa, ni mzuri. Wasema kwamba tunacheka tu, ila sisi tufanye nini sasa? Salama ni mzuri jamani, ona hilo liguu lake la bia, lakini analifichaga kwenye masuruali kila siku. Wasema bora mumtagi tu. Wasema kwamba anyway ana miguu mizuri na ngozi nzuri pia, kapendeza sana. Nice one. You look so beautiful my darling. Na mguu wako mzuri. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako tupitano, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GEZA Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.